Leo ni Jumanne na kila Jumanne of course huwa tunazungumza masuala mbalimbali ya rushwa, kuzuia, kudhibiti na kupambana na rushwa katika jamii ya inayotuzunguka. Wiki iliyopita nilinukuu maswali yenu hapa, naomba nimpitishe Madam Ida ili baadaye aweze kupita nayo. Kuna mtu aliuliza kwamba tunaomba ututembelee hapa Zanka, tunanyimwa haki zetu na viongozi wetu. Anaitwa Sadiki. Lakini Recho aliuliza akasema, nawezaje kumripoti lecture huyu, ananitishia kunifelisha na anataka rushwa ya ngono. Mama Amina aliuliza vile vile wiki iliyopita akasema, mbona TAKUKURU rafiki haifiki hapa Nzuguni, iliishia wapi? Sawa. Ramadhani alituuliza vile vile wiki iliyopita, alisema kumekuwa na usumbufu ya kwa mtendaji wetu wa kata. Anasema tukimuuliza maswali naenda spidi sana au ni aanze mwanzo?
Tunaomba kutembelewe Zanka, nawezaje kuripoti?
Sadiki huyu, Recho,
Alafu huyu anasema anawezaje kuripoti, na anasumbuliwa na lecture. Alafu TAKUKURU haifiki Nzuguni.
TAKUKURU rafiki.
Okay.
TAKUKURU rafiki iliishia wapi?
Rafiki, okay.
Mbona Nzuguni haifiki?
Okay.
Mama Amina huyo. Ramadhani aliuliza anasema kumekuwa na kasumba ya mtendaji wetu, kila tukimuuliza maswali ya kiutendaji anasema serikali haiojiwi na sisi tunakaa kimya. Je, tufanyaje? Au unatushauri vipi? Aliuliza hivyo. Sawa, anasema mwenyekiti wetu anatumia cheo chake vibaya. Kila ukimhoji anasema nitakupeleka korokoroni. Je, hii ipoje? Nadhani alikuwa hayo maswali ya wiki iliyopita.
Hawa wawili hawajasema ni wapi.
Mengine nadhani Maricha alianuku. Nani na nani?
Huyu Kasu anasema mtendaji wetu, anasema
Ramadhani nimesema ni Ramadhani kutokea maeneo ya Chamwino.
huyu ni Chamwino, okay.
Alafu huyu wa mwisho anatokea maeneo ya Mpwapwa.
Okay, Mpwa.
Haya, iko hivyo. Sawa, tunaye Ida Siriwa ni mwelimishaji wa umma kutokea TAKUKURU Dodoma. Tuko naye hapa, nadhani tunazungumza neno kuhusiana hilo, na lolote pia unaweza kutuandikia kupitia 0735 78 78 20. Baada ya kujibu hayo maswali, nadhani atazungumza kuhusiana na swala la jukumu la mwananchi kuzuia na kupambana na rushwa. Sawa, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza niwatakie heri ya mwaka mpya. Si bado tunamaliza maliza Januari. Kama haya maswali alivyouliza huyu mwingine ni kama ombi, anasema tunaomba kutembelewa Zanka. Kwa hiyo Zanka tutafika. Na sijajua kama TAKUKURU Rafiki imefika, lakini tutafika Zanka. Ili ni ombi, tutalifikisha na tutalifanyia kazi. Huyu mwingine anasema anawezaje kuripoti na lecture anamsumbua maana anahitaji rushwa ya ngono. Kwa hiyo mimi leo mwisho wa kipindi nitatoa namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma ili atoe taarifa. Hapa nitaacha pia na namba yangu ili atoe taarifa. Na nataka kumhakikishia kwamba hili jambo litakuwa ni siri, asiwe na uoga, maana watu wengi wanaogopa hasa kwenye haya masuala ya rushwa ya ngono, mtu mwanafunzi anabaki anaumia. Kwa hiyo mwisho wa kipindi nitatoa namba ili kwa ajili ya kulifanyia kazi. Pia huyu mtu wa Nzuguni anasema TAKUKURU Rafiki haifiki Nzuguni, na hii nalo pia nimelipokea, tutalifanyia kazi. Na tulienda, nakumbuka na mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa TAKUKURU Rafiki kwenda kuibua kero mbalimbali, na zilipokelewa na tuliongea na wale watu wa huduma na walituambia kwamba hizo kero zao zitajibiwa, na baada hapo tunapaswa kurudi kwenda kutoa feedback au mrejesho kwa ajili ambayo yale tuliofikia. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, sio ni Mama Amina, tutarudi Nzuguni. Swali lingine anasema mtendaji wetu anasema serikali haihojiwi, hakuna kitu kama hicho. Kwanza kwa mujibu wa sheria, mtendaji anapaswa kusoma wa mtaa kusoma mapato na matumizi kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo na mwananchi anapaswa pia kuhoji ni kitu gani kinaendelea katika mtaa wake. Kwa hiyo hamna kusema serikali haihoji, kwa sababu serikali ya sasa hivi ni ya uwazi. Hilo kwa hiyo sio sahihi. Kama namba nitaacha kwa huyo ambaye wa Chamwino ili atoe taarifa, nasi tutashughulikia hilo kitendo.
Swali lingine la mwisho hili, asema mwenyekiti anatumia cheo chake vibaya. Hii ni la Mpwapwa. Hili nalo pia hivyo nitatoa namba, then sisi Mpwapwa kule kuna ofisi ya wilaya ya TAKUKURU, kwa hiyo tutawafikishia wahusika nao watalifanyia kazi. Asante.
Okay, sawa. Huyu anaitwa Ida Siriwa, ni mwelimishaji umma kutoka TAKUKURU hapa Dodoma. Yupo hapa kwa ajili ya kufahamisha yote mazuri kuhusiana na taarifa nzima za TAKUKURU. Lakini leo anataka kuzungumza na sisi kuhusu jukumu la mwananchi kuzuia na kupambana na rushwa.
Yes.
Tumeona ziara ya katibu itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda ilivyoonyesha na kuzindua watu mbalimbali ambao wana matatizo mengi kwelikweli. Yaani hadi kuna muda na nasema inakuwaje hapa mpaka katibu kiongozi yoyote aonekane ndo mtu anazungumza.
Yeah.
Kuna ugumu gani kwenda sehemu husika kwenda kusema shida zetu? Yaani kwa mfano kama kwenda TAKUKURU kwenda kuzungumza na nyinyi, ugumu unadhani ugumu unatoka wapi?
Mi nahisi wananchi wengi ni waoga. Hasa yaani mtu anaogopa kutetea haki yake, yani anakosa ile uzalendo.
Wanaogopa nini? Kwani huko TAKUKURU kuna nini?
Unakuta mtu anaona hapa analalamika tu, amezoea kulalamika, lakini kumbe kuna vyombo vipo ambavyo vya kutetea haki yao. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwamba wananchi wajitokeze, wasiogope. Leo ukiogopa hilo tatizo litamjia mtoto wako, litamjia mjukuu wako. Kwa hiyo mwenyewe unatakiwa uwe jasiri, lakini jamii ya Watanzania wengi ni waoga. Yaani hicho ni waoga sana. Itanionaje jamii, itakuwaje? Sio ni anabaki anaumia na matatizo yake ndani kwa ndani, lakini pasipo hivyo manake matatizo hayataisha. Kwa ndio maana tunasisitiza wananchi wawe wazalendo, wasiogope mtu. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Watoe taarifa, washiriki. Yani wanapoona vitu haviendi sawa wasilalamike tu, wajitokeze watoe taarifa.
Kutokana na ziara hiyo pia ni je, hapo hapo nadhani pia mmejionea watu wana malalamiko mengi, wengine ni mirathi, wengine sijui wametekwa watu wao hawaonekani. Mwingine anasema mimi jamani ni kazi yangu nilikuwa nayo lakini nashangaa tu sijui imekuwaje, nimetolewa bila sababu. Nyie kama TAKUKURU hapo mmeona mna jukumu lipi sana sana la kudili nalo ili wananchi waweze kuwa wanafunguka kuacha ule uoga?
Yaani zaidi sisi tunasisitiza sasa kwenye kutoa elimu, kuwajengea wananchi ujasiri na kuondoa uoga na majukumu yao kama wananchi katika kutoa taarifa au katika wao wenyewe kushiriki katika kupambana au kuzuia rushwa. Kwa hiyo sana sana tunasisitiza elimu. Yaani wananchi wengi akisikia mambo, hasa mambo haya ya haki, kwenye haki jinai lazima kuna mahakama, lazima kuna polisi. Lakini akisikia polisi, akisikia mahakama, hata kama yeye hana kosa, lakini unakuta mtu anaogopa, tumalizane hapa hapa au mimi hicho. Yaani hiyo ndo tunataka tuwajenge. Wewe mahakamani ni chombo chako, ni sehemu ya wewe kupewa haki yako, lakini unakuta mwananchi mwingine anaogopa. Polisi hivyo hivyo. Kwa hiyo tutasisitiza sisi kwa upande wetu tutatoa elimu zaidi kwa kuambia wananchi nini wajibu wao na nini haki zao ili kuepukana na huo mgandamizo au kuonewa.
Twende kwenye jukumu sasa hapo la mwananchi kuweza kuzuia na kupambana na rushwa.
Jukumu, kila mwananchi ana jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa, na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na kauli mbiu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, wote tutumize wajibu. Kwa hiyo sio taasisi peke yake, hata mwananchi ana wajibu. Na moja ya jukumu kubwa la mwananchi ni kutoa taarifa. Kama hivi mtu anapotoa taarifa kwamba bwana, huku hatusomewi labda mapato na matumizi, zahanati fulani tunaonewa, hilo ni jukumu kutoa, lakini sio kwa kulalamika. Kufika ofisi ya TAKUKURU au kutoa taarifa kwa message au kupiga, bwana, tangu kipindi fulani hivi kuna mradi mmoja ueleweki. Kwa kufanya hivyo tayari unakuwa umetimiza jukumu lako la kuzuia na kupambana na rushwa kama mwananchi. Hilo ni jukumu la kwanza, kutoa taarifa. Jukumu la pili, kutoa ushahidi. TAKUKURU kama TAKUKURU tuna kesi. Hizo kesi lazima zina mashahidi. Kuna mashahidi, kuna nyaraka, na mashahidi ni wananchi. Kwa hiyo wananchi wengi unakuta mtu muoga anasema mimi nitatoaje ushahidi?
Kwa mfano tumeenda kumkamata labda mtendaji wa kata aliomba rushwa 100,000. Anapoenda tunapofanyia mtego na kumkamata, lazima kuwe na mashahidi ambao walioshuhudia. Na mashahidi hao ni wananchi. Lakini mwananchi kumwambia jamii itanionaje hapa napokaa sijui inakuwaje? Sasa kumbuka kwamba tunapotoa huyu mla rushwa, maana yake mtaa au kata inakuwa rushwa haitakuwepo. Lakini wananchi wengi wanakuwa waoga kutoa ushahidi, mwingine anakimbia, mwingine anabadilika mahakamani. Kwa hiyo sisi tunasema jukumu la kutoa ushahidi ni la mwananchi na ni moja ya jukumu lake kubwa, asiogope. Kwa kufanya hivyo ndo tunaweza tuko pamoja, kwa kushirikiana tunaweza kumtoa huyo mdudu rushwa. Kwa hiyo mwananchi kama mwananchi ana jukumu la kutoa ushahidi popote pale ambapo anaitwa. Nyaraka hii umeiona imesainiwa na wewe ulishuhudia na wewe ulikuwepo, kwa nini unaogopa kwenda kutoa ushahidi mahakamani? Kwa hiyo watu wengi hatutaki kuonekana wabaya kwa wengine, lakini tunaogopa. Hicho ndo kikubwa zaidi. Jukumu la tatu ni kutoa elimu. Pindi ambapo mwananchi anapopata elimu ya rushwa, Taasisi ya Kupambana na Rushwa tunatoa elimu kwenye semina, mikutano ya hadhara mbalimbali, kuwaambia wananchi majukumu yao, madhara ya rushwa, na yeye anapaswa kufanya nini, rushwa ni nini, sheria yetu inaongelea nini, makosa ya rushwa ni yapi na yapi. Kwa hiyo akishapata elimu hiyo, anapaswa pia kumwambia mwingine ambaye ana elimu, bwana usifanye hichi, hiki ni kitendo cha rushwa, hautakiwi kufanya hivi, tuliambiwa hichi na hichi. Kwa hiyo elimu pia inatapaswa kumuelimisha kwa yule ambaye anafahamu hilo. Jukumu lingine ni kuacha rushwa. Wewe mwananchi mwenyewe unatakiwa uchukie vitendo vya rushwa. So mdomoni tu, kutoka moyo, yani mwenyewe mwenyewe.
Mm.
Kwa maana ile, na mimi nasemaga vitendo vya rushwa ni wewe mwenyewe ndani yako ya moyo wako. Unaweza kutamka mdomoni lakini moyoni unasema mimi naendelea na issue zangu. Kwa hiyo mwananchi kama mwananchi anapaswa kuacha rushwa, kutoa na kupokea. Hapaswi kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo tayari atakuwa ameshiriki katika jukumu lake la kuzuia na kupambana na rushwa. Hilo moja la pia jukumu la mwananchi. Ye mwenyewe asishawishi. Unakuta saa nyingine, natoa mfano hawa vijana wa bodaboda, unakuta labda hana helmet, hana leseni.
Mm. Mm. Mhm.
Akikamatwa obvious polisi lazima atakumkuta anakosa. Lazima atawashawishika kutoa rushwa kwa sababu yuko kwenye kosa. Kwa hiyo anatakiwa kila mtu afanye, afuate taratibu, awe na leseni yake, afuate sheria deni ili kwa kufanya hivyo hata shiriki katika vitendo vya rushwa. Pia mwananchi ana jukumu la kutii sheria. Sheria ziko nyingi sana. Kuna katiba, kuna sheria yetu hii namba 11 mwaka 2007, kuna sheria huko mahakamani, makosa ya jinai. Kwa hiyo hakuna mwananchi ambaye yuko juu ya sheria. Kila mwananchi anatakiwa kuishi kwa kutii sheria, kanuni na taratibu za kupambana na rushwa. Mwananchi anatakiwa kubadili mawazo na mtazamo katika mapambano dhidi ya rushwa. Jamii nyingi wanaona mtu ambaye akiingia madarakani au akiwa ofisini, akipata maendeleo chap chap, anaona kwamba huyu ndio mwenye akili. Ndio jamii ya siku hizi. Lakini ukiona huu mwaka wa 5 jamaa ana hata gari, yule mwenzake ana gari, unaona?
Mm.
Ndio jamii ya Kitanzania. Tubadilishe mtazamo, tuwe wazalendo, kila mtu apate mahali au kipato chake kwa haki, sio kwa njia ya rushwa.
Kuna siku hapa tulifanya tathmini moja na Mikidadi. Tulipigia simu baadhi ya bodaboda tukawaambia inakuwaje bwana, amvai elementi inakuwaje? Mabuti amvai, masweta amvai, siku hizi mnavaa kawaida.
Ambaye
Mtu ukimwambia bodaboda anasema mbona kama sio bodaboda inakuwaje?
na anapiga na sandals kabisa.
Inakuwaje hapo? Akadai kwamba cha kwanza alisema viatu vinawaumiza. Kwa upande wa elementi wanasema kwamba joto, yale makoti wanapata joto, kwa hiyo ni bora wakawa hivyo. Tukamwambia sasa huwa mnaepukaje hii ajali barabarani au ile muda wote trafiki anakuwa anahangaika na wewe, yani inakuwaje?
Haya ajali ikitokea.
Wakasema kwamba sisi tunatembeaga na nini kidogo chochote kitu. Kwa hiyo akiongea sana trafiki pale mambo mengi, sisi tunaambia tu bwana pokea hiki bwana, ili utulie.
Bwana pokea hiyo. Naona sasa. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo, kwa sababu mtu anakuwa yuko kinyume na sheria, yuko kinyume na kanuni, Tayari inampelekea mwenyewe kutoa nini? Rushwa. Kwa hiyo manake na tukishajua bwana nani mazoea anajenga nini? Tabia.
Tabia.
Kwa hiyo inakuwa ndio lifestyle yao hiyo. Kwa hiyo nayo ni shida. Kwa hiyo jamii yenyewe ndio maana tunatakiwa tuipe elimu, tunaendelea kuwapa mpaka sasa kwamba jamani, sisi wenyewe tukae kwenye taratibu na kanuni ili sisi wenyewe tusijihusishe katika kupokea rushwa. Sasa unaweza kukuta wakati mwingine sisi ambao tunapewa huduma ndio tunawashawishi wale watu wa huduma tuwape rushwa, so wale wanaodai. Kwa hiyo mazingira mengine tunayatengeneza sisi kama jamii. Kwa hiyo jamii inatakiwa ibadilike yenyewe, itii sheria, ichukie rushwa, na pindi inapoona isifumbie macho vile vitendo, waseme, wasiwafiche, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna mtoto, kuna mjukuu. Ile kizazi tunajenga kizazi ambacho cha vitendo vya rushwa.
Okay, sawa, lakini hapa kuna msikilizaji anasema kwamba anasema rushwa ni mbaya. Kuna baadhi ya watumishi wa umma wanapenda kupokea rushwa na ukitoa taarifa unapewa vitisho. Kwa mimi Sumajii, nikiona mtumishi yoyote anataka rushwa au ananiambia mimi namba ninayo na kuripoti tu. Kwa hiyo Sumajii una namba tayari au unataka namba ya kutoa taarifa? Utufahamishe hapo ili tuweze kwa tunafanyaje. Lakini pia anasema huyu, anasema Ngosha, anasema kesi za trafiki zikiletwa mahakamani. Okay. Huku anasema siku hizi shuleni imekuwa dili bwana. Sasa hivi kugongewa muhuri wa shati au sweta pesa inakuwa ni ndefu. TAKUKURU jamani, hilo swala mlitazamie huko mashuleni. Mwezi wa kwanza kuna vitu vingi. Yaani unakuta pesa inakuwa ngumu. Pesa ikipatikana wapigaji wanakuwa ni wengi kweli kweli mpaka mashuleni. Kwa sababu unaambiwa muhuri wa hizi yani za shuleni imekuwa mtihani.
Lebo za sekondari.